Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli yako bora kabisa Jikubali TV. Kama ni mara yako kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, tukamfanya poa kinoma noma. Kama ilivyo ada kwenye kipindi chetu bora kabisa cha J Sports, tunakusogezea habari za michezo ambazo zimejiri. Na leo bwana tunakusogezea habari ya mchezaji ambaye amekuwa akitrend, lakini mwisho wa siku Dar es Salaam Young Africans wakafanikiwa kupata saini ya mchezaji huyo, mchezaji ambaye alikuwa anawindwa na klabu nyingi sana kutokea hapa nchini Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania. Na miongoni mwa klabu ambazo walikuwa wanamhitaji mchezaji huyo ni Simba Sports Club, Azam FC pamoja na Singida Black Stars. Na mchezaji huyo si mwingine bali ni Mussa Balla Conte. Ni mchezaji ambaye ni mzuri na ni mchezaji ambaye anacheza vizuri kwenye nafasi yake. Kwa haraka haraka twende tukamwangalie mchezaji huyo, amezaliwa nchi gani, na anafanyaje akiwa uwanjani, nafasi yake, kazi yake, umuhimu wake, je, anaweza kucheza kama aina gani ya player anapokuwa uwanjani. Unapozungumzia Mussa Balla Conte, ni mchezaji ambaye amezaliwa Aprili tarehe 15 mwaka 2004, ambapo amezaliwa kwenye nchi ya Guinea, Lakini pia mchezaji huyu Mussa Balla Conte kabla ya kwenda Dar es Salaam Young Africans ametokea kwenye klabu ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia, ambapo alipoingia kwenye klabu hiyo ndiye yeye alikuwa ni tegemezi kwa klabu hiyo, ambapo walikuwa wanamtegemea kwenye mashindano yote ambapo timu hiyo ilikuwa ikishiriki, hususan kwenye mashindano ya ligi ya nchini Tunisia, lakini mashindano ya CAF Confederation Cup. Lakini pia mchezaji huyo yeye anacheza kama defensive midfielder. Anapozungumzia defensive midfielder ni kiungo wa ulinzi pale anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo jukumu lake yeye ni kuhakikisha kwamba timu pinzani haipati nafasi ya kuja kushambulia kwenye timu yake. Kwa maana hiyo kwamba atapokuwa anacheza pale Dar es Salaam Young Africans ataiofa timu ya Dar es Salaam Young Africans katika swala zima la kiulinzi. Lakini pia mshambuliaji huyo anao uwezo wa kucheza kama attacking midfielder, kwamba mchezaji huyo sio tu kulinda, lakini pia ana uwezo wa kushambulia kwenye goli la mpinzani. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans walivyomsajili mchezaji huyu hawajabahatisha, na kiukweli anakwenda kuwaofa mambo mawili. Anaenda kuwaofa katika swala zima la ulinzi, lakini anakwenda kuwaofa kwenye swala zima la ushambuliaji. Kwa hiyo inategemea sasa kwa wakati huo timu inahitaji nini na anapaswa kucheza kwenye nafasi gani. Kwa hiyo ni kesi kama kwenye nafasi ya defensive midfielder hata kuwepo mchezaji, basi yeye ana uwezo wa kuwa defensive midfielder. In case kama attacking midfielder atakuwa na changamoto yoyote, aidha labda ampata majeraha, lakini yeye pia anaweza akawa attacking midfielder kwa wakati huo huo. Kwa hiyo Dar es Salaam Young Africans kwa mchezaji huyu tunaweza kusema kwamba wamelamba dili nono, na ni mchezaji mzuri ambaye kwa kweli mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wapenzi wa soka wa Tanzania wanategemea mambo makubwa kabisa kutoka kwa mchezaji huyu Mussa Balla Conte akitokea nchini Guinea. Wewe kama mpenzi na mshabiki wa michezo, mfuatiliaji wetu wa Jikubali TV, una maoni gani juu ya mchezaji huyu Mussa Balla Conte hususan kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans? Unadhani mambo ambayo yanazungumzwa juu ya mchezaji huyu yanakwenda kutokea msimu wa 2025 2026? Kama lolote, weka comment yako hapo chini, twende sawa. Na kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu iliyo kwanza kabisa kupata habari zetu na kugusa alama ya kengele, utakuwa umefanya poa kinoma noma. This is Jikubali Updates ndani ya Jikubali TV. Thank you and bye bye.